Watawala wana moyo wa ubinafsi, moyo wa umimi. Siku zote watawala wengi ni wabinafsi. Nikisema wabinafsi mnanielewa? Kila mmoja anajijali yeye, anajali nafsi yake. Nikisema nafsi, si unaifahamu? Nafsi nini? Nafsi nini? Sio kwamba uijui, ni namna ya kuielezea ndio shida. Mwalimu wetu mmoja alituuliza swali akasema, tofautisha kati ya mwanga na giza. Akaanza mwanga ni nini? Watu wakabaki u. Sasa u ni nini sasa? Giza ni nini? Wakaanza kusema kitu cheusi. Cheusi hivi, cheusi. Lakini kuna mtu haufahamu mwanga kweli? Kuna mtu alifahamu giza? Lakini lielezee ndio shida, si ndio? Lakini baadaye ndio akatusaidia kwamba no, kwenye hayo mambo mawili, moja ni jibu la mwenzake. Amen. Kwa akasema mwanga ni mahali pasipo nani? Na giza ni mahali pasipo. Kwa hiyo kuna vitu tunavifahamu, lakini jinsi ya kufanyaje? Kuvielezea. Sasa wangapi wanaifahamu nafsi? Haya, swali gumu zaidi. Wangapi wana nafsi? Wangapi wana nafsi? Kwa hiyo kumbe nafsi unayo, ila kuielezea. Sasa ukiona huwezi kuelezea, jibu la mkato. Hebu kila mmoja seme mimi. Sema mimi. Hicho kinachosema mimi nini? Ndio nafsi. Sasa hakiwezi kujielezea, basi kama hakiwezi, basi kijiite chenyewe mimi. Sasa hiyo mimi. Kwa hiyo wanadamu wengi ambao ni watawala wana ile mimi. Ndio maana kwenye familia unashangaa kila mmoja anajijali yeye kwanza, mimi. Kwa unakuta kila kitu anasema mimi. Kwa hiyo mimi, mimi. Sasa ile mimi, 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 ile ndi shida. Na ndio maana hata Paulo wakati anataja sifa za mtu kuwa kiongozi, moja ya sifa anasema awe yule aliyefaulu kuidhibiti nafsi yake. Kwa maana ya kwamba ukiwa kiongozi ukidhibiti mimi, utatanguliza wengine. Lakini ni viongozi wangapi waliofaulu kudhibiti nafsi zao kuzitanguliza zingine? Ndio maana nawaambiaga siku zote, katika muujiza ule Yesu aliufanya wa kuwalisha watu mikate elfu ngapi? 5,000. Inategemea na umesoma kitabu cha Injili gani. 5,000, mara mwingine anaandika 4,000. Watu wanafikiri muujiza ni mikate kuongezeka na samaki. Mimi nataka nikwambie muujiza mkubwa ulikuwa wa wanafunzi wenye njaa kwenda kuwagawia makutano wenye njaa. Yaani una njaa alafu unabeba mikate kwenda kuwagawia wenye njaa wenzako. Muulize jirani yako, ungetumwa wewe? Muulize, ungetumwa wewe ungeanzia wapi? Yaani haiwezekani ungetafuta kakivuli fulani kwenye mti ukakaa kwanza ukashughulikia mikate na samaki mpaka katumbo ndo ungeenda kufanyaje? Lakini mitume wanaenda kuwagawia wenye njaa huku wameshika mikate na wenyewe wanaitamani. Ule ndio ulikuwa msalaba. Amen. Ndio maana angalia wamama, haleluya. Huwa mkipika nyama mnaanza kuila wapi? Sio sebuleni. Na wako wamama wengine sio kwamba naonja. Sasa wewe unaonja onja gani kibakuli kabisa? Anajaza vinyama mule kama kokoto, anataka kuweka zege.
Yaani eti anaonja, anakula kabisa kibakuli, anaomba na maji. Hivi kweli ulikuwa unaangalia chumvi kweli? Au ndio ile Yesu alisema mkaanzie Yerusalemu? Ndo anafika sebuleni anaanza kusema, unajua chakula ukipika huwa hakinogi. Wewe, kibakuli tulikiona kule. Kuna kibakuli kimeteremka. Wanaanzia Yerusalemu kwanza. Amen. Siku hizi inabidi na sisi tuwe tunakuja jikoni. Napochukua kifinyango na mimi nasema na mimi cha upande huo nionje chumvi. Kwa hiyo selfish, yani mwanadamu ni mbinafsi. Anatamani yeye kwanza, wengine baadaye. Kwa hiyo unapoishi na binadamu, ujue unaishi na watu wenye tabia ya kujijali wao kwanza, ubinafsi, wengine baadaye. Ndio maana ukisoma Injili ya Luka Mtakatifu mlango ule wa 15, wale wasomaji wa Biblia mnafahamu kuna kisa cha mwana mpotevu. Wangapi wamewahi kukisoma? Mwana mpotevu. Na watu wamekipa jina kinaitwa kisa cha mwana mpotevu kwa sababu wanafikiri aliyekuwa amepotea ni yule mdogo. Lakini kwangu mimi nikisoma vizuri, waliopotea walikuwa wangapi? Mmoja alipotelea nchi ya mbali, mwingine alipotelea nyumbani. Na mimi nakwambia ni heri aliyepotelea nchi ya mbali kurudi ni rahisi kuliko aliyepotelea wapi? Waliopotelea nyumbani ni watu hatari. Ndio maana wewe angalia hata makanisani, ni rahisi kumhubiria mpagani ambaye hamjui Mungu kabisa akaokoka kuliko kumhubiria Mkristo ambaye aliingia kanisani bila kuokoka, akakaa kanisani bila wokovu, alafu akapewa mpaka vyeo, kaimba na kwaya, kawa maarufu, alafu leo unamhubiria wokovu. Hawa watu wanaokoka kirahisi? Ni wagumu. Kwa sababu gani? Amepotea akiwa wapi? Nyumbani. Yaani aliyepotelea kanisani ni mtu hatari kuliko mpagani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nakumbuka miaka ya nyuma kidogo, mtu akiokoka kanisani walikuwa wanafukuzwa. Wanaomfukuza ni wale walioingia kanisani bila wokovu. Kwa hiyo wanasema unatuumbua, toka. Sasa unajiuliza, mlevi aliye kanisani anafukuza huyu anayesema nimeokoka nimeacha ulevi. Sasa unajiuliza, kwa hiyo kanisa ni kilabu? Kwa nini mlevi atawale kanisa, walioacha ndio wafukuzwe? Ilikuwa yani tumepita kwenye mapambano makali. Hawa wapagani walio kanisani ni ngumu sana kubadilika. Na ndio maana ilikuwa ngumu hata kuwa na semina kama hizi. Hawa wapagani wastaarabu walikuwa wanapinga, mkisema tu na semina za nini? Zinamaliza hela. Mkisema tuwe na maombi, yani Mungu anasikia. Mkisema tuwe na yani wamo mule ndani, kuwasaidia ni kazi. Na ndio maana huyu kijana aliyepotelea pale nyumbani alikuwa hatari kuliko aliyepotelea nchi ya wapi? Ya mbali. Biblia inasema ukisoma ile Luka Mtakatifu ukianza 25, anasema yule jamaa alipotoka shambani. Unaweza kaandika mlango mzima wa, ingawa habari yenyewe imeanzia mstari ule wa 11. Injili ya Luka Mtakatifu 15, wale mnaoandika utasoma vizuri nyumbani.
Maana ni habari ndefu. 11 unaweza ukaenda kuishia mpaka mwisho ile 32. Ukianzia pale 25 anaelezea kwamba huyu jamaa aliporudi kutoka shambani akakuta pale nyumbani kuna nini? Kuna sherehe, watu wanaimba, wanasifu. Hasa uone mtu alivyo na mwenye moyo mbaya. Hakuingia ndani, akaita mtu. Anamwambia pale nyumbani kuna nini? Unamwambia pale nyumbani yule mdogo wako aliyekuwa amepotea amerudi. Amefanyaje? Amerudi. Alafu baba yako amemchukulia na ndama aliyenona. Yaani kuna watu wa mbea. Hivi maswali yote yale na yote yule aliyemuuliza hakuzungumza za ndama alikuwaje. Yaani unajua kuna watu ambao wanajua kupambiza. Lakini nafikiri hata huyo aliyekuwa na pamba hakujua kama kwa kusema hivyo anamuumiza. Alifikiri kaka mtu atafurahi. Akasema amechukua ng'ombe aliyenona, amechinjwa. Alafu watu wamekula wanaserebuka. Akasema, amechinjwa ng'ombe. Akasema mwambie baba siingii. Siingii humo ndani, nabaki nje ya fence. Wakamwambia kaka mtu amerudi, lakini nani amegoma kuingia. Anasema eti kwa nini umemchinjia ng'ombe, umemwekea sherehe? Baba naenda anambembeleza. Anasema mdogo wako alikuwa amepotea, lakini sasa amesharudi. Huyu tulimhesabia kama amekufa. Huoni kama kuna jambo jema hapa limefanyika? Tumempata aliyekuwa amepotea. Wewe tuko na wewe hapa nyumbani. Anasema haiwezekani, ndio umemchinjia ng'ombe, sijui umemfanya nini. Sasa angalia ubinafsi. Yaani alifurahi mdogo wake alipokuwa amepotea kwamba sasa mali zote ni za. Yaani fikiria, anafika mahali anaumia. Anaumia ng'ombe kuchinjwa. Yaani ng'ombe inamuuma kuliko mdogo wake kufanya nini? Yaani unajua binafsi wakati mwingine anathamini mali kuliko watu. Yaani huyu mkaka mtu, yaani upande wake ng'ombe walikuwa na thamani pale nyumbani kuliko mdogo wake. Unaona watu unaoishi nao kwenye familia. Yaani aliona mdogo wake anakuja kumpunguzia mali, mdogo wake anakuja, wakati tunachuma mali ili tule na ndugu zetu. Lakini ubinafsi, hawa watu ndio tunaoishi nao kwenye familia, wabinafsi. Familia nyingi ugomvi sasa hivi ni kwenye mashamba. Kuna wengine baba yenu alikuwa na mashamba, bahati mbaya akarest in peace, akawaachia nini? Mashamba. Lakini itategemea mko na kaka mtu wa aina gani. Kuna kina kaka mtu wenye tabia kama ya kaka yake na mwana nani? Mwana mpotevu. Yaani akisha badili kwenye eneo la mzee, mashamba yote ya kwake. Wadogo zake wakisema na mimi ndio, mimi ndio mkubwa. Wewe kaka, mimi ndio mkubwa. Hata kitaka kuwakatia anampa huyu kadogo kwenye kona, mwingine kadogo kashamba kale, mwingine kadogo mashamba yote anahodhi yeye mwenyewe. Ngoja nikwambie, kama uko hapa wewe ni mchawi. Yaani usitafute wachawi na wewe ni nani? Ni mchawi. Unajua mchawi, tafasiri ya mchawi ni mtu yeyote, sio uchawi lazima upite kwenye ungo. Ni mtu yeyote mwenye moyo mbaya wa kutokutaka kuona mafanikio ya wengine, anayeumia na mafanikio ya wengine, anatamani awamalize, anatamani waishi maisha magumu. Huyo tayari ana roho ya kinini? Ya kichawi. Sasa wewe, nyie wote ni watoto wa baba, tofauti yenu ni mmoja katangulia, mwingine kafuata, lakini wote mna haki Kwa baba huyo. Hakuna ambaye ni mtoto sana, mwingine mtoto kidogo, mwingine si mtoto kazidi. Wote ni watoto, mko sawa. Mlichotofautiana ni miaka, namba za kuandika. Amen. Nasema haya kwa sababu kwenye familia nyingi ubinafsi umeharibu familia. Yaani unakuta mtu mmoja amehodhi mashamba yote, amehodhi nyumba zote, amehodhi wengine kwa bahati nzuri wako na magari, wengine mpaka na baisikeli, mpaka yani kila kitu amekimiliki yeye. Wadogo zake hataki kuwaona. Unajua unachotafuta? Watakusemelea kwa huyo aliyeshika uhai wako. Umewahi kuona mtu anaugua, ndugu zake hawamuombei apone. Ndugu zake wanasema, Bwana Yesu, tuchukulie huyu mzigo huu, tuchukulie Bwana Yesu, tuchukulie. Wakisikia amelazwa Mount Meru, wasema, hey, asante Yesu. Madaktari, mumwache huyo, mumtenge kama mgonjwa wa corona. Wakisikia umepona, utasikia brother ana roho ya paka. Yaani jamaa hafi, hafi. Hivi huwezi kujua wadogo zako wanakuombea nini, kwa sababu ule moyo wako wa ubinafsi. Ubinafsi ni moyo mbaya, kwa sababu huwezi kujali na wenzako. Kama umekaa karibu na mwanaume mmoja mkubwa mkubwa hivi, mwangalie sura yake, yawezekana ndiye anayemshughulikia. Mwambie kabisa kama anabadilika sura, mwambie kagawie mashamba wadogo zako, na wenyewe ni watoto wa baba yako, na wenyewe hawana baba mwingine zaidi yako. Sasa wewe umeshika yote. Eti mimi ndio dada mkubwa. Sasa kwa dada mkubwa ndio ukamiliki mashamba yote. Wenzako wanaomba, unawakatia tu ploti tudogo tudogo. Alafu nasema na nyie msubiri nikifa. Sasa hata ukifa tutavipataje? Una mitoto yako. Itatuachia kweli? Si bado itasema hili mashamba ya mama, hii itasema mashamba ya baba, haya mashamba ya nani? Yaani wewe huwezi kuwakumbuka wadogo zako kwamba jamani, na nyie hebu njooni tugawane kati kati. Na nyie alikuwa baba yenu, alituandalia mashamba ili tuje tunufaike wote. Kwa nini unufaike peke yako na mashamba ya ukoo? Ubinafsi. Wengine hata hivi anasema mchungaji, umefundisha vizuri sana, ila hapo unachemuka, hapo unachemuka. Kama nachemuka, weka majani unywe chai, kagawe mashamba. Kagawie wenzako hawana kwa kwenda, na inawezekana mimi nimetumwa niwe mdomo wao. Maana wengine ni wababe, hawawezi hata kukuona, hawawezi hata kukuona. Maana ni mbabe unawatishia. Nimekuja mbabe mwenzako na kuambia kagawe mashamba. Na kama huendi kugawa, unajitafutia kifo. Ndio maana ili wayapate mashamba inabidi kikwazo kiondoke. Sasa unaondokaje kama sio kurest in peace? Unajua vifo vingine mnavitafuta kwa nguvu. Mungu alitaka uishi maisha marefu, lakini kwa jinsi unavyoumiza mioyo ya ndugu zako, Mungu anaona bora uhai tu. Na uhai tu. Hakuna namna. Maana wote mna watoto, mnategemea hapo hapo. Maisha saa hizi ni magumu. Ashukuriwe Mungu, baba yenu alishika mashamba makubwa. Unashindwa kuwagawia wenzako sawa sawa, ili kila unafikiri ndio ukihodhi kila kitu ndio utakuwa tajiri wewe. Mbona utajiri bado huna? Una mashamba makubwa, unalima mahindi unavuna debe. Una mashamba makubwa, unalima vimaharage, ng'ombe wanakula vyote. Unalima na unajaribu kulima na bustani, nguruwe za watu zinatoka zilikotokea, fagia bustani yote. Unafanya hiki mpaka unasema sijui laana inatoka wapi. Wale nguruwe sio nguruwe wa kawaida, wamekuja kukunyosha. Wale ng'ombe wale waliotoka kwenye zizi lile, usifikiri ng'ombe wa kawaida, wamekuja kukunyoosha. Hilo jua linalopiga mashamba lako, usifikiri umesababisha laana wewe mwenyewe kwa sababu ya kutokujali wenzako kwa ubinafsi. Unajua wewe ambaye hujawahi kudhulumiwa, huwezi kunielewa ninachokisema. Unasema tu hey, mchungaji na yeye anaongea tu.
Wale waliodhulumiwa hapa wananiambia kazia, kazia. Hapo hapo. Mpaka wengine mioyo inawauma wanasema alafu hayupo. Itakiwa wepo. Hayupo leo mchungaji. Hayo si ungesema kesho tukamlete. Amen. Yaani usione maneno yananifyatuka hapa ukafikiri nayaongea tu. Mimi nilikwambia namuomba Mungu anipe maneno ambayo yatakutana na mahitaji ya watu kwenye mioyo yao. Ukiona neno limefyatuka fyu, kuna mlengwa. Naweza nikakaa kwenye pointi moja na mshughulikia mtu huyu mmoja tu, nyie wengine wote asante kwa kumsindikiza. Mmoja tu ambaye amehodhi mashamba ya ndugu zake, anakula yeye peke yake, amejipa haki. Tena wengine ndio wanatumia kwa desturi yetu, mkubwa ndiye anane kwa desturi. Vitu vingine tumia ubinadamu, sio desturi. Tumia ubinadamu. Hivi unajiuliza hawa wenzangu hawa wataishije hawa? Hivi hata hili nalo linahitaji uwe na cheti cha form 4. Hili nalo linahitaji ujazo Roho Mtakatifu kuelewa kwamba wadogo zangu nao ni watoto wa baba, wanatakiwa nao wapate sehemu. Kweli? Alafu ndio unakuwa wa kwanza kuwacheka. Hey, ile mdogo wangu amepigika, amepigika. Atakosaje kupigika? Umeshika mali zote za baba yake. Tunakuta kijana analia anasema baba, uliwahi mapema. Ndio maana ukisoma hii habari unajiuliza swali, kwa nini yule mtoto alimuomba baba yake urithi? Kwa nini? Kwa nini mdogo mtu akasema baba nipe urithi unaoniangukia? Alishitukia nini? Yawezekana alishitukia akasema tabia ya kaka baba kifa. Sasa kama alichukia ng'ombe mmoja kuchinjwa, hivi baba yake angekufa, huyu dogo angeambulia kitu? Unajua kuna watu wengine unasoma tabia zao tu kwamba hapa sisi hatuna kaka hapa. Ndio maana tabia za fisadi zinaanzia utotoni. Usifikiri ufisadi watu wanaukuta ukubwani, utotoni. Ukiona kitoto una watoto wengi, umepika chakula tayari, unamwambia kawaite wenzako, kanazunguka hapo kanarudi, sijawaona. Ujue tu hako ni kafisadi. Ujue hako mbele ya safari humo hakuna mtoto, na kanisa wajiandae, hawatapata zaka wala shukurani wala malimbuko. Kameanza unyimi kakiwa kadogo. Unafikiri wewe utoi fungu la kumi kwa sababu huna? Ulikuwa kanyimi tangu mwanzo. Ukishika vitu unaweka, nikatie ndizi, nye. Naomba wewe angalia historia yako mpaka leo, zaka kwako tunaipata kwa tabu. Fungu la kumi ni shida, shukrani tabu. Tatizo usifikiri umeanza ukubwani, ulikuwa kanyimi toka mwanzo. Amen. Wewe unakuta katoto na hey, wenzako wamenani mmenye kidogo. We mmenye kidogo, unajua aka kafisadi aka. Amen. Wewe unaona kabisa umewapakulia chakula. Maana zamani tulikuwa tunakula wote pamoja. Sasa hivi imekuja kisasa ya kukata kata. Unaona kabisa kaka yako, dada yako, muna mega yumo tu, muna mega. Kanabakia kadogo bado yumo tu. Yaani hafikiri na kwamba nimekaa na mdogo hapa nimwachie malizia. Unakuta unachukua kifinyango kwa kikubwa hicho cha kwangu. Ujue tu humu hamna mtu humu. Lakini ukiona kaka yako anasema dogo, we acha huo ni mfupa, chukua nyama nzuri hii. Hey, chukua hivi. Hey, nikuongeze chai. Malizia ugali. Si nini? Ujue hapa pana mtu. Lakini ukiona mnang'ang'aniana mpaka tonge la mwisho. Chai anasema iliyobaki ya kwangu. Ukichukua kifinyango kikubwa anasema weka, chukua kitu kidogo. Ukiona yani mnakata muhindi, yeye anachukua refu, wewe kifupi, jihesabie tu kwamba humu hakuna mtu.
Ndio maana na yule mwana mpotevu akasema no, blaza, hamna kitu hapa. Lazima niwahi mapema. Akasema baba, nikachie cha kwangu kiwa hai. Huu mtambo huu sijauelewa huu. Wangapi una wadogo zako? Una wadogo zako? Unaishije nao? Eh? Umewahi kuachia hata nguo? Viatu ambavyo vimekubana. Yaani wako watu hata kiatu kimbane kwenye kona. Mdogo wake yupo anamwangalia. Kanguo kambane anaenda kwa fundi kuongezea. Yaani hawezi kumwachia. Yaani